Biblia inasema watu wangu huwa wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hebu sema watu wangu huwa wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Kumbe issue ni maarifa tu, hakuna issue nyingine. Kuangamia kwa mtu issue ni maarifa, na kudondoka kwa mtu, kuna mtu mwenye maarifa zaidi. Amen. Lakini tunaanza kuja kuona, naomba tujifunze kwa dakika chache, naomba tupitie baadhi ya maandiko. Tupitie baadhi ya maandiko. Tuangalie kwenye kitabu kimoja cha Ayubu sura ya 36 na mstari wa 3. Biblia inasema nitayaleta maarifa yangu kutoka mbali. Hebu sema nitayaleta maarifa. Jamani, analeta upanga. Jamani, analeta upanga. Watu wa Mungu, unaona tumelala. Analeta nini jamani? Anayatoa wapi? Mbali. Hebu sema mbali. Biblia inasema nitayaleta maarifa yangu kutoka mbali, nami nitampa haki muumba wangu. Amen. Lakini naomba tuende kwenye mstari wa 12. Hiyo hiyo Ayubu 36 mstari wa 12. Biblia inasema lakini wasiposikia wataangamia kwa upanga. Hebu sema wasiposikia watafanya nini? Wataangamia kwa upanga, nao watakufa pasipo maarifa. Yaani Biblia inasema nao watakufa lakini wasiposikia wataangamia kwa upanga, nao watakufa pasipokuwa na maarifa. Ina maana hii, ukiwa na maarifa unaweza kuescape baadhi ya matukio. Amen. Yaani kuna baadhi ya matukio unaweza kuyakwepa, ili mradi tu uwe na maarifa. Na ndio maana utashangaa, ili mchawi awe mchawi mzuri, lazima kwanza kuna kozi fulani apite. Zile kozi ajifunze nini maana ya uchawi na jinsi gani wanaweza kuufanya uchawi. Anapita kwenye kozi almost hata miezi 6, wengine wanapitia mpaka miaka 10, lakini lengo na mazumuni anafyonza maarifa. Ukifungwa na mchawi ambaye ana experience ya kumfunga mtu kwa miaka zaidi kama hiyo niliyokuambia 10, alafu ukaja akakufunga wewe ambaye una maarifa kidogo, hata kuja kanisani kwenyewe ni changamoto, mpaka tushtuane kabisa, Mungu anakaribia kurudi. Hapo ndipo unapoamka. Na labda usikie kuna uchawi umepita nyumbani, hapo ndipo unapoamka. Kutoka kwako kwenye vifungo inakuwa ni ado ado, ni ado ado sana. Unajikuta leo umetoka, kesho upo. Leo umetoka, kesho upo. Na ndio maana sasa nataka tujifunze dalili. Hebu sema dalili. Nataka sasa turudi kwenye pointi yetu. Aendelea na dalili sasa. Tunaendelea na dalili ambazo mahali tulipoishia. Jambo lingine ambalo linaleta viashiria kwa Mkristo kwamba ana tatizo au ana nguvu ya giza inayomsumbua ni masikio yake kupiga kelele. Masikio kupiga kelele. Mfano, unapokuwa uko nyumbani, kuna muda unaweza ukakaa, watu wapo wa design kama hiyo. Unaweza kukaa mahala ukasikia kelele kwenye masikio yako na hazikatiki yani. Amen. Naomba nipunguze maombi kidogo. Kelele kwenye masikio hazikatiki. Na zile kelele unaweza kuwa aidha umelala, aidha unatembea, ndio utasikia kuna mtu mwingine.